Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tunaanza na shirika la afya duniani WHO limesema linazitathmini ripoti za baadhi ya wagonjwa wa COVID-19 kugundulika kwa na virusi vya korona kwa mara nyingine baada ya vipimo vya awali kubainisha kupona ugonjwa huo. Maofisa nchini Korea Kusini waliripoti kwamba wagonjwa 91 ambao walionekana kuwa salama baada ya kupimwa, baadaye walipatikana navyo katika vipimo vingine. Mkurugenzi wa kituo cha udhibiti wa magonjwa na kinga nchini Korea, Jeong Eun Kyong, amesema upo uwezekano wa virusi hivyo kupata nguvu mpya kuliko maambukizi mapya. Shirika la WHO limesema linachukua tahadhari zote juu ya kuwepo kwa taarifa hizo kutokana na maeneo tofauti. Kwa mujibu wa mwongozo wa WHO, mgonjwa anaweza kuruhusiwa kutoka hospitali baada ya kupimwa mara mbili mfululizo katika kipindi cha masaa 24 na kubainika kutokuwa na virusi. Serikali ya Uhispania leo hii imesajili rekodi ya chini ya vifo vinavyotokana na virusi vya korona ya watu 510. Rekodi hiyo inatajwa kuwa chini zaidi tangu Machi 23 kwa taifa hilo ambalo ni miongoni mwa yaliyoathirika zaidi na ugonjwa wa COVID-19 duniani. Idadi jumla ya vifo imefikia 16,353 na maambukizi 161,852. Hata hivyo, kutokana na hali ilivyo, masharti ya kudhibiti maambukizi yataendelea hadi Aprili 25, ingawa serikali imeweka wazi kabisa kwamba haitatangaza nyongeza ya wiki mbili. Iran leo hii imeripoti idadi mpya ya jumla ya watu waliokufa kwa virusi vya korona kufikia 4357 ikijumuisha vifo vipya 125 vilivyotokea ndani ya kipindi cha masaa 24. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, idadi yaliyobainika kwa na virusi imeongezeka kwa watu 1837 katika kipindi hicho hicho cha masaa 24 na hivyo kufanya idadi jumla ya watu 70,029. Akizungumza katika televisheni ya umma, msemaji wa Wizara ya Afya Kianoush Jahanpour amesema watu 3987 wapo katika hali mbaya. Iran ni taifa hilo lililoathiriwa zaidi na maambukizi ya virusi vya korona katika eneo la Mashariki ya Kati. Kiongozi mmoja wa asasi za kiraia wa Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameonyesha mashaka juu ya madai ya serikali kuhusu kisa kipya cha Ebola na ametoa wito wa kufukuliwa kwa mwili wa marehemu ili ufanyiwe vipimo. Mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini Kongo ulianza mwaka mmoja na nusu uliopita. Hadi juma hili zilitimia siku 51 pasipo ripoti ya kisa kipya cha ugonjwa huo, ikiwa na maana serikali inajipanga kesho Jumapili kutangaza mwisho wa mlipuko huo kwa taifa hilo. Lakini shirika la afya duniani WHO kwa pamoja na serikali hiyo ya DRC jana Ijumaa zilionyesha uwepo wa kisa kipya cha kijana wa kiume wa umri wa miaka 25 mjini Beni. Lakini kiongozi wa asasi ya kiraia Kizito Bin Hangi amesema baadhi ya madaktari wapo njia panda kuhusu hali ya maambukizi ya kutoa wito wa kufukuliwa mwili wa marehemu aliyehusishwa kufa kutokana na virusi vya Ebola na kufanyika vipimo zaidi, akiongeza kwamba na wale wote waliogusana na mgonjwa watafutwe. Marekani imetangaza kitita cha dola milioni 10 kwa yeyote atakayetoa taarifa za aliko Sheikh Mohammed Al-Kautharan, kamanda wa kundi la itikadi kali la Hezbollah la Iraq, ambaye alikuwa na mahusiano na jenerali wa Iran aliyeuawa Qasim Soleiman. Ikitangaza kitita hicho, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema Kautharan amechukua baadhi ya majukumu ya uratibu wa kisiasa ya kundi hilo la wapiganaji lenye mahusiano na Iran ambalo liliundwa na Soleiman, kamanda wa jeshi la mapinduzi la Iran ambaye aliuawa Januari kwa ndege ya kijeshi ya Marekani isiyoruka na rubani. Mwaka 2013, Kautharan alipachikwa jina la gaidi wa ulimwengu wa Marekani akituhumiwa kufadhili makundi ya kigaidi nchini Iraq na kusaidia kuwasafirisha wapiganaji wa Iraq kwenda Syria kumsaidia Rais Bashar al-Assad katika jitihada ya kudhibiti uasi dhidi ya utawala wake. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Subscribe Mwananchi Digital.